Yo, watu wangu wa nguvu, karibu sana katika ulimwengu wa hadithi. Jina langu ni Cha The Storyteller, na hapa leo tunaenda kufunga hadithi yetu katika sehemu ya tatu kabisa ambayo tunaita ni final. Na kabla hujaweza kuimalizia hadithi hii, basi kumbuka kwamba anapatikana katika mtandao wa YouTube. Huko ukiandika Cha The Storyteller, I say kuna hadithi nyingi sana huko, lakini pia TikTok unapatikana kwa jina la Cha The Storyteller. Hii ni sehemu ya mwisho kabisa na tunaenda ikiwa hivi. Wiki moja baada ya kuangushwa kwa Albakuli, miji mikubwa mitatu Afrika Mashariki ilianza kusherehekea kwa furaha ya kimya. Television zilirusha taarifa ikisema gaidi mkubwa Albakuli auawa na kikosi maalum, mtoto aliyekuwa mateka aokolewa salama. Lakini nyuma ya vichwa vya habari, katika vichochoro vya serikali na giza la idara ya kijasusi, siri kubwa ilifichuka. Siri ambayo ilitishia kugeuza ushindi wa Amani Nyika kuwa mwanzo wa janga kubwa zaidi. Usiku mmoja, Amani akiwa kwenye nyumba ya serikali iliyopo mlimani, mahali penye usalama wa hali ya juu, alipokea simu iliyokuwa na namba ngeni ikisema, wewe ndiye uliyeshusha risasi, lakini aliyekufa hakuwa Albakuli. Aliuliza Amani, nani wewe? Amani aliuliza kwa sauti ya chini. Alikuwa ni kiumbe wa kivuli, kiongozi halisi bado yupo hai na ameshajua jina lako. Kisha simu ilikata. Amani aliketi kimya, kichwa kikaanza kuchanganyikiwa. Kamera ya drone aliyoitumia ilionyesha uso wa gaidi aliyemuua. Taarifa za uso huo zilifanana asilimia 98 na zile za Albakuli. Ila sasa je, kulikuwa na mwigizaji au vipi? Je, Albakuli alikuwa akitumia watu kama kinga ya kivuli? Siri ya CCTV. Amani alirudi makao makuu ya ujasusi, akapekua kamera za ulinzi kutoka kituo cha reli pale ambapo mashambulizi ya mwanzo yalitokea wiki iliyopita. Kwa masaa akaanza kuchambua nyuso moja baada ya nyingine kwa ajili ya kuweza kupata uhakika. Ndipo sura moja ikajitokeza, mwanaume aliyevaa miwani meusi na jicho la bandia la chuma akitembea karibu na eneo la mlipuko. Hakukuwa na jina, hakuwa na rekodi, lakini programu ya utambuzi ilimpa jina la mwisho, Albakula halisi aka Sikio la Moyo. Alikuwa mtu hatari zaidi aliyetawala kupitia sauti, teknolojia na watu wa kujitoa muhanga, na bado alikuwa hai, na sasa alikuwa anamsaka Amani Nyika. Mwisho wa hadithi yetu hii. Jina langu ni Cha The Storyteller. Kumbuka napatikana huko ambako nimekwambia. Hebu nenda, alafu utapata mengi zaidi.